Bismillahi rahmani rahim, alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah. Nini hukumu ya kusema hatuwezi kufanya mambo yetu mpaka wazee wetu waturuhusu, yani marehemu wetu, watu wa kawaida au mashekhe au manabii, na tunawaomba waturuhusu kwa sababu bila ya wao hatuwezi kuyafanya haya. Kwa mfano, hatuwezi kujenga msikiti wetu mpaka wao watake. Kwa hivyo tunaomba waturuhusu. Maana yake kauli hii inafanana na ile ya insha Allah, hatuwezi kufanya jambo hili mpaka Allah aturuhusu, mpaka insha Allah, mpaka Allah atake. Kwa hakika maneno haya ni maneno ya shirki, ni ya kumshirikisha Mwenyezi Mungu Jalla waala, na ni kinyume na tauhidu arububia, kwa sababu tauhidu arububia ni kuitakidi kupekeka ama upekee wa Allahu Jalla waala katika kuendesha huu ulimwengu, na kwamba yani na kuitakidi kwamba haliwi jambo ila Allah akitaka. Kwa hivyo yote yaliyokuwa ni kwa sababu Allah ametaka, na asipotaka haliwi jambo, na kwa hivyo yote ambayo hayakuwa ni kwa sababu Allah hakutaka. Sielewi maneno haya yanakuwa yana mategemeo gani unaposikia maneno haya kwa mtu ambaye ana sura ya dini, ana sura ya ushekhe. Kusema kweli, mimi sisemi ni shekhe, lakini nasema manake kama ni shekhe hawezi kusema maneno haya. Mashekhe wanaweza kukosea, lakini sio makosa ya level hii. Kama huyu ni shekhe, basi tukiedit kipande hiki tukiondoe, ndio awe ni shekhe kwa mambo mengine. Ama kwa hili sio kauli ya ushekhe, wala hata si kauli ya maamuma katika maamuma wa Kiislamu waliolelewa katika tauhidi. Tumembakishia nini Mwenyezi Mungu Jalla waala baada ya kusema hatuwezi kufanya mambo yetu mpaka watake, yani marehemu wetu katika watu wema au wengineo? Yani wanahusikaje katika suala la kufanikisha au kukwamisha jambo katika haya maisha ambao hum qad intaqalu anha, wao hawapo katika haya maisha. Ni tofauti sana. Kwa mfano, labda ungelikuwa unazungumzia kwa mfano kwamba hatuwezi kufanya jambo hili mpaka mamlaka zituruhusu. Zikituruhusu tutafanya, zikitukataza hatuwezi kufanya, kwa sababu ni jambo maaqul, yani kwa ushahidi wa mazingira kwamba mamlaka inaweza katumia nguvu zake ikazuia jambo. Kwa hiyo tunaomba kibali na tunaomba ruhusa kwa mamlaka. Kwa mtu aliyefariki anawezaje kuzuia jambo? Awe ni mtu mwema au si mtu mwema, anawezaje kuzuia jambo? Ni kwa ushahidi wa dini. Manake katika dini kuna hoja kwamba hatuthibitishi mambo ya ghaibu isipokuwa kwa ushahidi wa yule ambaye anajua ghaibu, isipokuwa kwa njia ya wahai. Na wahai Allah ameugawa katika mafungu mawili, kuna wahai wa Qur'ani na kuna wahai ambao ameupeleka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallama, na Allah amejisifu kwamba yeye peke yake ndiye ambaye anajua ghaibu. Maana ya maneno haya kwamba peke yake ndiye ambaye anajua ghaibu, yani usithibitishe jambo lolote katika mambo ya ghaibu isipokuwa kwa channel ya yule ambaye amepekeka na hiyo ghaibu. Kuthibitisha mamlaka na nguvu ya watu waliokufa na kuingilia kwao haya maisha ya duniani, kulithibitisha hilo, Hilo jambo ni ghaibu, kwamba wasipotaka haliwezi kuwa. Kuthibitisha hivi ni kwa hoja gani? Kwa hoja ya dini au kwa hoja ya sayansi? Na kuna watu wengine huwa wanasema maneno wakidhani wanamkomoa mtu fulani, lakini wanajikomoa wenyewe. Na mimi ninahesabu hii ni katika fitna na mitihani ya Mwenyezi Mungu Jalla Waala ambayo inawapata watu hawa, kwa sababu imekuwa zaigh, kupondoka kwao kutoka katika haki ni daidana yao, wamefanya ni kanuni ya maisha yao. Na Allah anasema falamma zaghu azagha Allahu qulubahum, walipopondoka kuiacha haki Allah akapondosha nyoyo zao. Na aya katika nukta hii na ushahidi ni mwingi sana. Na Allah subhanahu wa ta'ala amesema falyahdhari alladhina, yani fitna ambayo nahisi kwamba ndiyo inayowatafuna, falyahdhari alladhina yukhalifuna an amrihi an tusibahum fitnatun au yusibahum adhabun alim. Na watahadhari wale ambao wanakhalifu amri ya Mtume sallallahu alaihi wasallam wasije wakapatwa na fitna. Fitna imetafsiriwa kwamba kupondoka moyo, moyo unapondoka, unaacha haki. Kwa hivyo unapoongea ni kama vile mtu anakuwa kama vile ana search maneno mabaya ndio ayaseme, ana search maneno ya bid'a na maneno ya shirki ndio ayaseme. Na kawaida dai anapoongea anajaribu kusachi yale ambayo yanaafikiana na sheria, na hima yake kubwa inakuwa ni kuzichukua hizi nyoyo na kuziconnect na kuziungamanisha na Mwenyezi Mungu Jalla Waala, kwa kuziambia mpendeni Mwenyezi Mungu ni mzuri, katufanyia kadha na kadha, au yani mtegemeeni Mwenyezi Mungu Azza Jalla kwa sababu ana uwezo kadha na kadha. Hii habari ya kuwa mlinganiaji anasema kwamba hatuwezi kufanikisha mambo yetu mpaka hawa marehemu watake, kauli hii ina maslahi gani katika kulea nyoyo za watu na kuwafunga na kuwa nini? Yani hii ni takwa gani hii? Hii ni takwa inawalea kwenye kitu gani? Kwenye akhlaqi au kwenye aqida au kwenye tauhidi? Yani kauli hii inawafungamanisha watu na Mola wao au inawafungamanisha watu na ashabul qubur, na watu wa makaburini? Ni kauli gani hii? Wanasayansi ukiwaambia hawatakuelewa, watu wa dini hawatakuelewa, kwa sababu nini? Mambo yale unapozungumzia mambo ya dini ni mambo ambayo yamo katika sheria. Sasa unaweza kutuambia ni nani katika watu waliotangulia walipata kusema maneno kama haya, awe ni Mtume sallallahu alaihi wasallam ama wanafunzi wake ambao ni masahaba zake. Kwa hiyo kauli hii ni shirki. Na wakati mwingine watu wanani wa dhalala wana talbis, anasema neno baya anachanganya na neno zuri. Kwa taufiki ya Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla tunaomba aafikishe watake. Kwa hivyo lile neno taufiki ya Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla ndio inataka kuwa bahasha ya kubebea hii shirki. Wama tashauna illa an yasha Allahu rabbul alamin. Nini utashi una athari, utashi wa mja una athari, imetajwa katika Qur'an, lakini ni utashi wa watu walio hai. Watu waliokufa huwezi kuthibitisha utashi wao, huwezi kuthibitisha athari ya utashi wao. Na tangia hapo Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema mwanadamu akifariki amali zake zote zinakatika. Wallahu almusta'an. Tunamwomba Mwenyezi Mungu Jalla waala atujalie ni wenye kusikiliza maneno na kufuata yaliyo mazuri yake. Man yaish minkum fasayara ikhtilafan kathiran, ambaye ataishi katika nyinyi ataona ikhtilafu nyingi. Falyahdhari alladhina yukhalifuna an amrihi an tusibahum fitnatun aw yusibahum adhabun alim. Na ni watu wanaokhalifu amri ya Mtume sallallahu alaihi wasallama watapatwa na fitna. Ibn Abbas ametafsiri ni kufuru au shirki au nifaq, au ni kufuru na shirki na nifaq. Na wanachuoni wengine wakatafsiri kwamba hiyo ni zaigh, zaigh itakayepelekea katika nifaq. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema wajuilat dhillatu wassigharu ala man khalafa amri, udhalili umejaliwa na Mwenyezi Mungu Azza Jalla na unyonge na udogo kwa yule ambaye anakhalifu amri ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Afala yarawna annahum yuftanuna fi kulli amin marratan au marratayn thumma la yatubuna wala hum yadhakkaruna.
Hivi hawaoni kwamba Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla amekuwa akiwapa mitihani kila mwaka mara moja au mara mbili, kisha hawatubii wala hawatanabahi? Yani Allah anawapa mitihani ili watubie na watanabahi. Kwa hivyo kuna katika watu imekuwa hamu yao kubwa ni kuleta maneno ya mili katika ambayo ni shirki au yanamili katika shirki na ambayo ni bid'a au yanamili katika bid'a. Wabillahi tawfiq, wallahu almusta'an, wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, walhamdulillahi rabbil alamin.